Mchungaji afukuzwa na washirika wa kanisa lake. Hali ya sintofahamu imezuka katika kanisa la Milimani SDA huko Oyugis, kaunti ya Homebay nchini Kenya, wakati washirika wa kanisa hilo walipopinga majaribio ya kuhamishwa kwa mchungaji wao. Kumekuwa na utaratibu wa wachungaji wa makanisa hayo kubadilishwa mara kwa mara, na ambao wamekuwa wakifanya zoezi hilo ni wazee wakongwe wa kanisa hilo na bila hata ya kutoa sababu za msingi. Lakini zoezi la kuhamishwa kwa mchungaji wa kanisa hili kwa sasa limekwama na kupelekea maandamano ya washirika wa kanisa hilo, huku wakifunga kanisa kutokana na vitisho ambavyo wamekuwa wakivipokea kutoka kwa wazee hao. Lakini kwa sasa wameamua kukataa kabisa kufungua kanisa na kuto kumruhusu mchungaji wao mpya waliopangiwa kusogea eneo la kanisa hilo. Aidha, washirika waliokuwa wamekasirika wa kanisa hilo wamesema kwamba wazee walikuwa wamewaamuru wasile nyama pamoja na samaki wakati wenyewe wanakula, lakini wao wanadai kwamba wanazokula ni zaka.
Haifai kukula samaki wala nini, tuseme ni flesh. Na yeye anakula kwake hizo samaki na hizo nyama, bora pesa iende chini, nini mapato ikue juu ya tuseme ni tithe ikue juu ya Kenya Lake. Na mbona saa hii hayuko huko?
Lakini wasijaribu kufungua hili kanisa, wakijaribu kukuja hapa watajionea.
Taarifa kutoka kwenye chanzo chetu zimeeleza kuwa mchungaji aliyekuwa karibu na eneo la kanisa alikimbia kuepuka hasira za washirika wake. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Innocent Matara kutoka nchini Kenya. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.